Hata kama umeokoka jana, hata kama umeokoka juzi, mtu akisema vipi hii tunafanya, sema ngoja tumuombee kwa ajili ya Yesu atapona. Na kama utaonyesha imani hiyo, utaona ule mgonjwa anapona. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio ilivyo, tekniki ni hiyo tu, wala hakuna mambo ya ajabu mengine kwamba labda ukafanyia wapi, ukafanya labda hujafunga muda mrefu sana sana. No, first faith, imani. Vile unavyoamini, yule binti aliamini kwamba atapona. Yaani kasema, katoa na majibu kabisa, atapona. Basi ndivyo ilivyo. Sasa Biblia inasema yawezekana mke wake akaogopa kumwambia hata mme wake. Maana kwamba unajua una ukoma, saa nyingine anaweza kumuelewa vibaya. Maana lenyewe lijemedali lile afu likali lile linauaga watu wala alifikirii. Kamtafuta mtu. Yule mtu akatoa taarifa kwake. Yana, kuna yule mtumishi yule, huyu maidi wako huyu mtumishi huyu yupi? Huyu maana hajulikanagi sana. Huyu tuliyemteka huyu. Eti anasema katika nyumba, anasema kama unakwenda Israeli kuna mtu mmoja kule wa Mungu, yani ukiingia Israeli tu wewe unapona ukoma. Kasema kweli? Sema kabisa. Amesema hiyo, yani kasema sema huyu binti kasema, bwana, kuhusu neno la Mungu wewe useme seme tu. Swala la watu wataokoka hawakuokoka shauri lao. Yeye Mungu ndiye anayejua kuokoa. Wewe useme seme, usije ukasema jana nilisema juzi. Wewe sema sema tu, wewe sema, wataokolewa naye Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Basi akaona yeye ni mtu anayekwenda moja kwa moja kwa mfalme. Akaenda kwa mfalme, maana ni mtu anayeheshimiwa. Vipi, nataka kuzungumza na wewe. Ndio, unasemaje? Nimeambiwa kuhusu ukoma huu, kwamba nikifika kule Israeli nitapona ukoma. Yuko kuna mtu wa Mungu. Mfalme kasema hayo madogo, hayo mbona sio mengi. Mimi sio kama nitamtafuta huyo mtu, namwambia mfalme wa pale, yeye ananijua, anatujua na anakujua. Tukitaka tunachukua nchi ile wakati wowote. Kwa hiyo lazima atatii. Vipi? Ngoja niandike barua. Mfalme akaandika. Mfalme huyo wa Syria huyo. Waraka tena maneno mafupi hapa. Sijui kama hata salamu katoa. Maana tunaambiwa kwamba waraka huu, ninakuandikia waraka huu, namleta huyu mtumishi wangu umponye huko Israeli huko. Amri. Kuna watu wana kiburi, sio mchezo. Wana kiburi, mfalme ana kiburi huyu. Manake alikuwa yeye kila nchi anayotaka anachukua kwa ajili ya nguvu zake na kwa ajili ya jemedari huyu. Sasa jemedari huyo huyo anaongoza kikosi ndio nakuletea. Ubishe tuone. Kitu ninachojua ni kwamba huyo nimemtuma waraka au unapopata Naamani huyu jemedari wangu apone. Basi kamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Sijui labda tusome msomaji ikaendeleaje hapo kidogo. Tusogee sogee kidogo.
Mstari wa 7 Biblia inasema, ikawa mfalme wa Israeli alipousoma waraka, alirarua mavazi yake akasema, je, mimi ni Mungu niue na kuhuisha hata mtu huyu akanipelekea mtu nimponye ukoma wake? Fahamuni basi na kusihi muone ya kuwa mtu huyu anataka kugombana nami.
Bas, hapa hapo. Angalia mfalme sasa. Mfalme wa nchi ile wa Israeli, yeye ndiye mfalme wa nchi ile. Alipopata barua ile, Biblia inasema yani akaanza kulalua nguo zake, pasua pasua nguo. Ukipasua nguo wakati ule, yani umepata kilio kikubwa, tatizo kubwa. Hili sasa ni tatizo lingine. Akapasua. Vipi watu wakashangaa, akasema angalieni huyu. Huyu anataka kugombana na mimi. Kwani mimi Mungu mpaka mimi nimponye mimi? Mimi mpaka naweza kumuisha mtu kweli nimpone, nimwambie amka, na mpaka mimi ukoma huu, huyu mtu alivyo kama ilivyo, huu mwili wote umekuwa kama unga, madonda ya ukoma. Huko kwao wameshindwa, kila mahali pengine wakuona, sasa wanamleta hapa ili nimponye. Huyu anataka kugombana na mimi, akaanza kulia, anataka kugombana na mimi huyu. Alafu si mnajua alivyokuwa na jeshi, si mnajua alivyokuwa hodari. Oh, maana akulia mbele ya Naamani, kaenda kwa analia huko, anapasua, je jamani, sasa anataka kugombana na mimi. Kapata confusion, kachanganyikiwa mfalme. Mungu yupo katika nchi yake lakini hajui. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza kuwepo kwako Na anazo nguvu kabisa na ana uwezo, lakini hujui. Hujui. Likija tatizo unachanganyikiwa. Ukimwambia mjomba labda naye asema mimi naweza wapi? Ukimwambia shangazi anasema wapi hayo bwana? Ukimwambia kaka anasema hayo mimi tunaweza wapi? Unaona? Una confusion, unachanganyikiwa. Mfalme wa Israeli alichanganyikiwa. Eti yule binti aliyopeleka neno yeye anajua kwa imani, eti mfalme wa nchi yeye hajui kama mtu huyo Mungu huyo kweli anaweza kuponya hivi kitu hicho. Kwanza hata habari ya Mungu haikuja kichwani, na Mungu anemjua yeye alimwekea limiti, sio anaweza kuponya kitu kama hiki, kitu hicho hamna. Mambo haya ni mengine. Huyu anataka ugomvi na mimi. Huyu sijui kawazawazaje, yani tayari anaanza chokochoko kwamba nishindwe ili tupigwe. Basi mnaona huyu, hayo ndio aliyolalamika. Manake ukichanganyikiwa, kama ukimsahau Mungu, unaanza kulalamika, unaanza kutaja watu ambao wamekataa kukusaidia, unaanza kulalamikia watu ambao wameshindwa kukuinua. Utasema nilifika, nilimuomba hata hela nisaidie katika shida yangu, lakini kakataa. Lakini saa hiyo hiyo katoa 200,000 kamnunulia mke wake gauni, saa hiyo hiyo avae. Angalia yule mtu, angalia alivyokuwa na matatizo, angalia shida yangu yote hii, lakini kakataa, akachukua hela kaenda kununulia watoto wake gari. Mimi kabisa nimeomba hela kidogo tu, tena 30,000 tu, tena laki tu, lakini wapi, lakini wapi? Nasema watu hamna. Bwana we, peleka mambo hayo kwa Yesu. Bwana asifiwe sana. Peleka mambo hayo kwa Yesu. Unajua mimi nimeokoka katika mambo magumu. Sijui wewe uliokoka katika wakati wapi. Maana kuna wengine ameokoka kashtukia anakaa nyumba watu wanamwamini Yesu, afu naye kasema kamwamini. Hiyo rahisi tu. Lakini kuna mwingine ameokoka alikuwa na tatizo zito, hana namna, alipokimbilia kwa Mungu ndio akakutana na Yesu. Lakini kuna mwingine vile vile ameokoka alikuwa mgonjwa sana, alipoponywa ndio kamwamini Yesu. Kila mmoja na tatizo lake. Na wafungwa nao kule wanaokoka baada ya kwamba wamekata tamaa, ujambazi umeshindikana, sasa kafika pale chini, yuko chini ya ulinzi, hakuna lolote, hata kipande cha sabuni hana, sasa kaokoka, nayo ipo. Nao walikuwa wanauliza, je, tunafanya nini? Bwana asifiwe sana. Wewe utafanya nini? Una watu 240 mpaka 300, lakini watu 70 labda ndio wana uwezo, lakini hao wengine wote walikuwa wanauza bange wameacha. Sasa wanakuambia tunafanyaje baada ya hapo? Hatuna ndugu kule Songea. Mwingine anasema tunatoka sisi nani bwana, Somalia. Mwingine anasema kwamba Ethiopia ndio tunakotoka. Sasa bila kuuza hata vidawa vya kulevya wala bange hapa gereza tunafanyaje? Mkude, tuambie, Yesu atatusaidiaje? Tuache ili tuamini kweli na tuokoke kweli. Bwana asifiwe. Ambia tunamwamini Yesu. Sasa pale na mimi nawaza tena, lakini sasa kweli hayo tunafanyaje? Nikisema endelee kuuza bange ya kitu muamini Yesu itakuwa haiwezekani. Sasa tunafanyaje hapa? Ukisema madawa ya kulevya okay, haiwezekani. Sasa unafanyaje? Mungu, mimi siwezi. Katika jina la Yesu lete sabuni. Nimewahi kuomba, mimi nilikuwa naomba sabuni kwa Mungu bwana. Hapa bila aibu nikwambie kabisa, mimi ndugu wote waliniacha, hakuna. Nilikuwa naomba sabuni jela kwa Mungu. Naambia Mungu, napiga magoti mpaka nafunga. Yesu, mimi sina hela ya sabuni na sina ndugu, ndugu yangu ni wewe, asili ni Muislamu, lakini sasa imeshindikana, nimekuamini wewe Yesu. Sasa mimi sina mtu wa kunisaidia, wale watu wamenisusa, wamekataa, nafanyaje? Unipe sabuni. Bwana asifiwe. Nafunga siku ya kwanza, ya pili na nyamaza, na nyamaza. Ajabu, Crispin Mkude, pokea wageni hao wanakuja kuhubiri. Unaangalia, mimi profesa fulani, mimi profesa, karibuni. Tunampenda Yesu, asanteni, karibuni. Omba kwa ajili ya neno. Mungu ni upendo na ipasa sisi tupendane. Ombea kwa ajili ya neno, tushukuru tayari. Mna shida gani hapa? Moja wapo kama sabuni, okay. Mko wangapi? Tuko hivi, okay. Nafikiri katoni 10 zinaweza zikawasaidia kwa saizi. Ingine ni dawa mswaki. Kama ngapi? Ungetupatia hata tatu tu. No. Kila mtu anakuaga na ya kwake. Kingine vipi? Hakuna wagonjwa wanaoshindwa shindwa labda dawa wapo. Okay. Na mawani vipi? Mawani waambieni tu hata maskini tutawaletea mawani.
Askari nani ambaye hamuonagi vizuri? Naanza mwisho akaanza kusema mzee Mkude, mzee Mkude, mimi nina shida. Mtu ana manyota yake, mzee mna shida. Hiyo ndio Yesu anavyopandisha. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya kumwamini Yesu anayeweza. Kama unaamini kwamba hata yani kuwe hakuna kitu chochote, mambo magumu kabisa, upige magoti umuite kwamba unaamini anaweza, anatokea kweli. Bwana asifiwe sana. Ila kama unaona lakini fulani sipo atasaidia, hata kama alafu unamwangalia fulani labda ndio atoe mkono, yule mkono hanyooshi na utaona patupu, na yeye anapitiliza, unaangalia unaona Mungu hajanijibu. Mungu sio lazima ajibu kupitia yeye. Unaona? Mungu sio lazima ajibu kupitia mfalme. Kuna mtu mwingine. Mfalme akapata kuchanganyikiwa. Taarifa ile ikasikika. Ina maana wale walipokuja wakaambiwa karibuni, wakaendelea kukaa wanangoja majibu ya mfalme. Kwa sababu yakasikika katika mji wote, ingawa kulikuwa hakuna magazeti kwa wakati huo. Sijui kwa namna gani. Hebu endelea kusoma tuone. Tuendelee kusoma. Baada amechanganyikiwa imetokea nini?
Mstari wa 8. Ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameyararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umeyararua mavazi yako? Na aje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli.
Amen. Hapa hapo taarifa zikamfikia yule nabii, yule mtu wa Mungu ambaye yule binti alisema. Kaambiwa kwamba mfalme kalarua mavazi, kakata tamaa, kwamba yule mfalme yule wa Shamu, yule mfalme ambaye anaopigaga pigaga kila nchi, kamtuma jemedari wake kabisa, yule anaopiga kila nchi, ana ukoma, anasema aponywe. Mfalme kashindwa, ameanza kukata tamaa, anajua tutapigwa. Kwa hiyo amechana mavazi sasa, katuma mtu taarifa kwamba mfalme, mimi Elisha, mwambie huyo mtu aje kwangu. Usipasue hiyo mavazi, unapasua nini? Mlete huku kwangu, mimi ninayemjua Mungu wa Israeli. Bwana asifiwe. Kama unamjua Mungu wa Israeli, wale wenye shida utasema walete kwangu. Hiyo shida mlete, nao najua pa kuwapeleka. Bwana asifiwe sana. Hata leo ile shida uilete. Ilete. Imeshindikana, ilete. Tunaileta kwa Yesu hapa. Kasema ilete huku kwangu. Tumishi, mbona unararua mavazi? Biblia, naye mfalme mbio kenda. Sasa jamani, katoa maelekezo na watu, mpelekeni kwa mtumishi wa Mungu. Sijui akatoa kafuta machozi, lakini anamjua Elisha alivyo. Kasema hebu mpelekeni kwanza tuone inakuwaje, sijui inakuwaje, labda janga hili litatuondoka la kuacha kupigwa. Peleka. Hebu tuendelee kusoma.
Mstari wa 9. Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha.
Ndio.
Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordan mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Lakini Naamani akakasirika, akaondoka akasema, tazama, nalidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Je, Abana na Farpari, mito ya Dameski, si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira.
Basi kwanza. Basi akaambiwa na mfalme, hebu nenda kwa mtumishi, nendeni sehemu yenu husika. Unaambiwa na magari yake ya farasi. Alikuja na mapesa hapo, ukiandika matalanta ya mapesa pale na kadhalika. Akafika na kikosi chake, kama unavyojua, simama, hey, hapo, amri za kijeshi. Wana jemedari si mchezo, akifika mahali, simama, hey, watu wote anasikia. Kafika, kasimama nje ya kibanda ya nyumba ile ya mtu wa Mungu. Angalia huyu mtu wa Mungu naye. Akamtuma naye mtumishi wake, boss, amwambia, akamwambia, nenda kamwambie aende akajishofe katika mto wa Yordan, aingie mara saba, aingie atoke, aingie atoke mara saba, nyama yake itarudi, itakuwa safi ya mwili wake. Hiyo taarifa. Sasa alipofikishiwa taarifa yule, Yule jemedari akasema, unasemaje wewe? Nimetumwa na bwana wangu. Naye sasa anajua yeye ndiye bwana. Halafu tena anatumwa sasa, nimetumwa uende kule, wewe ndio mtu wangu. Nimetumwa wewe na Jordan, ingia mara moja, mbili, tatu, mara saba, alafu utapona. Biblia inasema akakasirika saa hiyo. Kasema mimi nizani atakuja, maana kazoea huko alikotoka, walikuja wachawi wakamgusa, wakampaka dawa, lakini hakupona. Wakasema sema maneno. Sasa inakuwaje? Nilizani atatoka labda aniguse, aombe huyo kwa Mungu wake anaosema. Sasa kumbe ananiambia tu mimi anaweza kukutuma, yani nenda tu kwenye mto. Nakotoka iko mito Alfapi, anataja mito yake mizuri mizuri. Ni mito ambayo yenye maana kuliko Jordan mchafu. Ile ni mito maalumu iko kule. Nisingeweza kuoga mle mimi nikawa safi, eh? Mpaka aniambie kwamba eti Jordan ndio niwe msafi na mto ambao una matope na kadhalika, kweli unaweza kuwa mzuri kama Afapi na nini mito ya kwao. Kumbe aliambiwa neno la imani. Mfalme jeuri aliyosema kwamba uyapone, na ili jemedari nalo lijeuri, unaona, linataka kuamuru linavyotaka yeye, tofauti na Mungu anavyotaka, ambaye mtu wa Mungu ndio katumwa, ndio kasikia sauti, Mungu amemwambia fanya hivi. Bwana asifiwe sana. Maana dunia sasa utasikia Mungu kaniambia. We bwana, angalia vizuri, usiseme seme namna ya Mungu kaniambia bwana. Ungoje Mungu aseme kweli. Ukisema hivyo je, utabaki afu usikii kweli sauti ya Mungu? Ingawa Mungu anasema kwa namna tofauti. Anaweza kusema kwako moyoni ukweli, usiige yule alivyosema nao useme yeye ndio labda anavyowasiliana na Mungu. Mwingine anasikia sauti kweli, mwingine anaona hata maandishi fanya hivi niwahi kuona, unaona hivyo. Lakini hivi useme tu Mungu kasema, angalia vizuri. Angalia. Hata mabinti muangalie. Oh, Mungu kasema wewe ndio mke wangu. Saa nyingine huyu linavuta bange pembeni huko, angalie vizuri. Labda muongo tu, unaona? Angalia vizuri. Huyo Mungu akisema nawe mwambie oh, sawa ngoja, nawe muombe Mungu aseme kama kweli anasema hivyo. Kwa sababu sasa huyu Mungu kamwambia, kasema, kamwambia, yeye anajua anavyowasiliana na Mungu wake. Alipokasirika, Biblia inasema kaanza kuondoka zake. Geuza tuondoke. Hey, twende. Akisema twende, ujue keshasema jemedari wa nchi. Tena anaondoka kwa hasira. Sasa hasira zake atakapofika huko kwa mfalme wake akaseme kwamba yule nimekwenda kunisaidia, eti kanituma mahali tu kwa mtu asiyoeleweka vizuri, na huko eti kaniambia nikaoge kwenye mto Yordani, mimi tumeacha mito yetu ya Afapi hapa, ingekuwaje? Basi akaondoka. Biblia inasema, endelea kusoma tumishi.
Mstari wa 13.
Wa 13.
Watumishi wake wakamkaribia wakamwambia wakasema, baba yangu, kama yule alikuambia kutenda jambo kubwa usingalilitenda? Je, si zaidi basi akikwambia jioshe uwe safi? Ndipo akashuka akajichovya mara saba katika Yordan, mwili wake
Sawa sawa.
sawa sawa na neno lake yule nabii, yule mtu wa Mungu, nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi.
Amen. Hey. Biblia inasema wakati amekasirika Naamani anaondoka. Wako watumishi unajua wa karibu karibu wa kumshauri, wa kumshauri, wakaambia baba yangu, angalia wanavyomwita baba, baba, baba yangu, sikiliza baba, unasemaje? Hivi kama yule mtumishi angekuambia mambo makubwa kuliko yale, labda angekwambia tunataka pesa masanduku kadhaa, si ungetoa wewe? Kama angesema tuzunguke mlima huu hata mara 100, si tungekubali? Kama angesema tuvue nguo tutembee bila nguo, si ungekubali? Maana mwenyewe watu wengi walishamwambia huko, wale waliomponya ponya huko wameshindwa, walimpa masharti mengi tu aliyofanya. Itakuwa tu kuingia kwenye mto ya Yordani, mbona rahisi tu, si unaingia tu baba, hata kama ukupona si basi unaingia tu, si basi tukaone, ili tuhakikishe haya maneno yaliyosemwa, hebu tuingie, si uingie tu baba, mbona sio jambo kubwa sana. Wakamshawishi, kasema sawa. Aliporudi wala hakuwa na haja hata kusema yule mtumishi afanye, yeye kafika tu. Haya, akavua nguo zake kama inavyotakiwa, akaanza kuambia sasa mwanze kuhesabu.
Na hasira hasira zake zile. Biblia inasema akaingia mara ya kwanza akatoka. Nafikiri kasema, si mnaona? Ehe. Ngapi hiyo? Moja. Akaingia mara ya pili akatoka. Akajicheki, inawezekana ukoma ule vidonda vinafukuta maji ndio kabisa. Je, vipi hapa? Si mnaona? Bado. Haya, ingia hii mara ya tatu, si mnaona? Ya nne, akiangalia dalili hamna, ziko vile vile. Haya, twende mara ya tano. Ngapi hiyo? Tano. Hii ngapi? Sita. Si mnaona sita hizi? Bado moja baba, tumalize baba, tutaondoka. Ile kuingia tapu, ile kutoka. Biblia inasema ngozi yake ilikuwa kama ya mtoto mchanga. Bwana asifiwe. Ngozi yake ikawa kama ya mtoto mchanga.
Amen.
We mtoto mchanga hapa hapa si wako watoto si unawaona? Alivyo kangozi kake kalivyokuwa kalaini. Basi ya Naamani ilikuwa hivyo hivyo. Bwana asifiwe sana. Immediately itakuwa neno hili litakuwa limechelewa. Sijui neno gani nitumie. As soon as possible, yani constantly, hapa hapo. Hapa hapo. Ghafla sana ile mara ya saba ilipofika, hapo hapo ile kucheki mara ya saba katoka bila ukoma. Akacheki. Furaha iliyoje hiyo. Saa hiyo hiyo ule ukoma hamna, ngozi nzuri kama vile katumia sijui krimu gani, mnazijua krimu zinazoweka ngozi ikawa laini, alafu kama katumia siku nyingi maana yake kawa ngozi nzuri, hakuna alama ya ukoma, hakuna dalili ya ukoma. Kama unakufaga ganzi hakuna ganzi, kama kuna vidonda hakuna vidonda, hakuna sijui hapa pameoza, hapa sijui kawaje. Akatokea Naaman mzuri, kawa handsome kama alivyo, kasimama jemedari aliyokuwa safi. Huyo Mungu wa Israeli. Bwana asifiwe sana. Na ndio huyo huyo Mungu wa Israeli, huyo huyo kwa nguvu zake zile zile ndio yupo mpaka hapa, na ndio huyo huyo tunaosema umwamini ili aondoe ukoma wako. Labda una ukoma wa shida bwana, nayo ni shida, ni ukoma, changamoto, ukoma. Unaishi unafurahi, lakini una changamoto. Hapa tumerukaruka tunafurahi, lakini kila mtu anajua changamoto zake. Changamoto mwingine hajui kama atakula, nitakula kweli leo jioni, hiyo ni changamoto. Naona mwingine hajui, hapa ibada karibu inaisha, kutoka hapa mpaka nitakapokwenda kule wapi sijui Pugu kwa miguu, sijui nitakatisha njia gani, hiyo nayo ipo juu. Mtu unaweza kumuona ujue nauli naye. Jamani tusaidiane sana. Bwana asifiwe sana. Sasa ukoma huo wote yeye Mungu anaweza. Una furaha lakini una matatizo, una furaha lakini una changamoto. Yeye ndo anajua changamoto yako. Kama Naaman, sisi tusiwe na kiburi kama Naaman. Lakini Naaman hapa kiburi kilisha. Hebu alipotoka kufanyaje? Hebu kwanza zungumza ili watu wasikie hapa. Kafanyaje?
Mstari wa 10
Mstari wa
Mstari wa 15. Akamrudia yule mtu wa Mungu. Akamrudia yule mtu wa Mungu yeye na mafuatano yake yote. Akaja akasimama mbele yake akasema, sasa tazama, najua ya kwamba hakuna Mungu duniani mote ila katika Israeli. Basi nakuomba upokee mbaraka kwa mtumwa wako. Lakini akasema, kama Bwana aishivyo, ambaye nimesimama mbele yake, sipokei kitu. Akamshurutisha apokee, lakini akakataa. Mstari wa 17. Naamani akasema, kama sivyo, lakini mtumwa wako na apewe mzigo wa udongo wa bagara wawili, kwa maana mtumwa wako hatatoa tena sadaka ya kuteketezwa wala dhabihu kwa miungu mingine ila kwa Bwana.
Amen. Amen.
Amen.
Yule wakati anarudi, mtumishi yuko ndani, katuma uweza tu kumwambia Mungu kamponya basi. Kaendelea kukaa. Akafika yeye na mafuatano yake yote, yani na jeshi lake lililomsindikiza lote likasimama pale nje. Ndio mtumishi anatoka sasa. Asema Bwana sikiliza. Akaanza kusema mwenyewe ushuhuda sasa.
Unaona? Mimi nasema naamini kuanzia sasa hakuna Mungu katika dunia yote, katika dunia yote ila Mungu wa Israeli. Bwana asifiwe sana. Hakuna Mungu tena kama Mungu wa Israeli. Anazungumza namna hiyo. Alikuwa anafikiri kuna Mungu Syria, sasa anasema Israeli. Anatoa ushuhuda. Angalia, sasa ukiitwa utoe ushuhuda, kwa nini unagoma? Bwana, toa ushuhuda bwana. Angalia hili mataifa tu linatoa ushuhuda, linasema hakuna Mungu kama Mungu wa Israeli. Na wimbo wake huu ndio watu wanaimbaga. Hakuna Mungu wa Israeli kama Mungu wa Israeli. Hakuna Mungu kama wa Israeli. No. Lakini Naamani ndio kaanza kusema. Bwana asifiwe sana. Yule Naamani ndio kaanza kusema katika Biblia, hakuna Mungu kama Mungu wa Israeli. Anaanza kusema namna hiyo. Sasa ile akasema toa mapesa pesa yake. Wepi chukua. Akasema hata wewe nenda nazo tu. Mimi sikuhitaji hela. Wewe nenda nazo tu hela zako. Bwana pokea pesa, kaboksi ka pesa akautumia, anasema hapa endelea tu. Sasa nataka nikwambie, mimi hata sadaka sitatoa tena sadaka ya kuteketeza si kokote, ila nitatoa kwa Mungu wa Israeli. Bwana asifiwe. Hakuna kutoa sadaka tena ya matambiko sehemu yoyote, ila sadaka yetu ni kwa Mungu wa Israeli, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio ilivyo. Unaona? Angalia jinsi alivyokuokoa hata wewe. Lakini angalia, imani inatakiwa uingie kwenye mto mara ya kwanza hamna dalili za kupona. Mara ya pili hamna dalili za kupona. Inawezekana ukaombewa mara ya kwanza dalili ikaonekana hamna. Mara ya pili ukaona kama bado. Mara ya tatu tumbo likaongezeka kuuma. Mara ya nne wanasema vidonda vimeongezeka. Bwana we, mara yako ya saba inakuja. Bwana asifiwe sana. Yes. You are going to be healed Bwana. Unakwenda kupona. Lakini inatakiwa uamini kweli. Mambo haya yanatokea kwa wao wote waaminio. Kama hutaki kuamini basi hatuna namna nyingine. Sasa labda nikueleze kitu kingine. Labda nikueleze kitu kingine. Ni kwamba Yesu amesemaje sasa katika Mathayo 11 mstari wa 28? Yesu anasemaje? Yesu anasemaje? 11:28 Mathayo.
Biblia inasema, Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Amen. Yesu anasema ikiwa Naamani aliambiwa mlete kwangu, alafu kweli kaenda kwa nabii. Sasa Yesu mwenyewe aliye mkuu wa manabii wote anasema na nyinyi njooni kwangu. Mwenye kulemewa, lakini mwenye mzigo mzito, anaona maisha mazito magumu, anaona dhambi hii kuacha haiwezekani, bado ngumu. Yule anaona kwamba mbona matatizo yamezidi sana, mimi siyawezi, magumu. Mwenye kuona ugonjwa huu ni mgumu, mwenye kuona hali hii ni ngumu, ni kuona maisha haya ni magumu, haya niliyoyapata sasa magumu. Umechoka, umelemewa, kile unavyofanya umezidiwa, inashindikana. Ingawa unatembea mpaka unasema peke yako njiani, watu wanafikiri unaomba maombi, kumbe hamna, kwa ajili ya kuchanganyikiwa. Bwana we anasema yalete kwangu. Bwana asifiwe sana. Anasema yalete kwangu, kwake Yesu.